Jambo tena mpenzi mtazamaji, hii ni siku nyingine ambayo Bwana ametupatia ili tuweze kufurahi na kushangilia. Kumbuka ya kwamba sio kwa uweza wetu tunaishi, lakini Mungu anatuwezesha siku baada ya nyingine, anatupatia nafasi ya kuendelea kuishi, anatupatia uhai. You can even think about it ya kwamba ni watu wengi walitazamia kuwepo siku ya leo. Watu wengi walitamani waone siku kama hii, lakini kuna wengi hawakuweza kumake. Mungu amekusaidia, Mungu amekupenda, Mungu amekuneemesha, akakupatia nafasi uweze kupatikana siku ya leo, na ili tuweze kupatana tena katika kipindi hiki cha Morning Devotion, runinga hii ambayo unaipenda ya Tumaini TV. Basi mtazamaji wangu, ningetaka kusema asante sana kwa sababu umekuwa ukitutazama mahali popote ambapo umekuwa ukitutazamia, na tunataka kusema ya kwamba tumebarikiwa, tumepata feedback nyingi na mambo mengi ambayo tumekuwa tukisikiza kutoka kwenu. Tunashukuru Mungu, Mungu wa uzima wabariki. Asante kwa sababu ya hata kulike na kusubscribe katika runinga hii. Mungu wa uzima akubariki sana katika jina la Yesu. Mara tena ninakuwa mkuu asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni Reverend Peter Kibisu. Ninampenda Yesu sana, ni mwokozi wa maisha yangu. Ninakukaribisha tuweze kuanza kipindi hiki ili tuweze kusikia neno la Bwana. Tusikie ni nini Mungu anasema, tusikie ni mpango gani Mungu ako naye juu ya maisha yako. Ningetaka kusema ya kwamba unafanya vizuri wakati ambapo una tune na kusikiza kipindi hiki, maana katika kusikiza kipindi hiki kuna mambo mengi utajifundisha, utajua jinsi ya kuweza kuendelea mbele katika kufanikiwa. Maana mara nyingi watu huanguka mtihani wakati wanaanza. Kwa hivyo ningetaka tuombe katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru. Wewe ni Mungu mwema, mwaminifu, umejawa upendo. Asante kwa sababu ya kutusaidia na kutuneemesha tuwe hai katika siku kama hii. Hatukujua tutafika hapa, lakini kwa neema yako tumefika. Hivyo pokea sifa, utukufu na heshima. Mungu wetu, tumekutanika tena katika kipindi cha Morning Devotion. Ninamwombea mtazamaji wetu ya kwamba Bwana, tunaponena neno hili litapata nafasi katika maisha yake, moyoni mwake, mawazoni mwake, na kumwezesha kuelewa mapenzi yako. Tunaomba Roho yako Mtakatifu atusaidie, na Bwana Mungu wa Israeli utuongoze utakapomaliza, utukufu na heshima zitakurudia. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen, amen. Basi ningetaka kuzungumza neno ambalo nilizungumza katika kipindi kilichopita. Ningetaka kuzungumza kuhusu living a successful life, kuishi maisha yaliyofanikiwa. Na kama vile nilitangulia kusema ni kwamba kufanikiwa kwa maisha ni matamanio ya kila mtu. Hata mimi hivi unavyoniona, nina matamanio ya kutaka kuona ya kwamba nimefikia ufanisi wa maisha. Hakuna mtu ambaye hupenda kuanza alafu amalize ikiwa hajafikia ufanisi. Kila mtu anataka kufikia amefanikiwa. Angalia hata inventors. Inventors wengi watafurahi wakati ambapo hata kama alipitia changamoto nyingi na mambo mengi, lakini alifikia ufanisi wa ile kitu alikuwa anataka. Kwa hivyo na wewe mpendo, unapoamka asubuhi ya leo, unapoanza siku yako, ni vizuri kujua ya kwamba ubebe mawazo ya kutaka kufanikiwa. Beba mawazo ya kutaka kuona maisha yako yakifanikiwa. Na kwa sababu ufanisi huja kutoka kwa Mungu, Mungu ndio huwa anafanikisha watu, Mungu ndiye anasaidia watu kufanikiwa. Kwa hivyo ni jukumu lako kungoja na kutazamia na kuwa na imani kila siku unapoamka. Basi ningetaka tuweze kuomba tunapoanza katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Asante kwa sababu ya neema na kibali umetupatia tuwe tunaishi leo. Tunaomba sasa katika jina la Yesu ya kwamba ukatuongoze katika kipindi hiki. Ninamwombea mtazamaji Bwana kwamba utaweza kumwezesha kuelewa neno lako na kufahamu kile ambacho unasema. Tuongoze Bwana tunapoanza, tusaidie kwa Roho yako Mtakatifu. Tutakapomaliza, sifa na utukufu zitakurudia. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen, amen, amen. Kwa hivyo ningetaka tunapoanza uweze kuelewa ya kwamba kichwa cha ujumbe wangu leo ni living a successful life, kuishi maisha yenye kufanikiwa. Na ninarudia tena kusema ya kwamba kila mtu duniani anatazamia kufikia maisha ya ufanisi. Hakuna mtu anataka kuanza maisha alafu afike nusu akwame. Kila mtu anataka kufikia utimilifu wa maisha yake, afanikiwe, hata na yeye pia asherehekewe, aonekane kuwa ameweza kufikia kile ambacho anapaswa kufikia. Kwa hivyo ningetaka tuweze kuona kulingana na neno la Bwana, na kama vile nisema ya kwamba Hauwezi kufanikiwa ukimweka Mungu kando. Lazima Mungu akuwepo katika ufanisi wako, maana yeye ndiye anayethibitisha kufanikiwa kwako katika jina la Yesu. Kwa hivyo ningetaka tuweze kusoma neno la Bwana katika kitabu cha Waefeso 5. Tunataka kusoma kuanzia mstari wa 15 tuweze kuona ni njia ipi asubuhi ya leo ambaye tunaweza kutumia ili tuweze kufikia ufanisi wetu. Unawezekana labda umekuwa ukijaribu kwa akili yako, umepitia mbinu zote zile unajua, umejaribu kwa masomo, lakini vizuri pia kuangalia neno la Bwana linasemaje, Mungu anakuzungumzia namna gani kupitia kwa neno lake, ili uweze kujua wakati una apply hizo principle ambazo zinafaa zinazotoka kwa neno la Mungu, ujue ya kwamba sasa uko sure kufikia maisha yako ya ufanisi. And I want to tell you, hata unapotazama hii kipindi ni kwamba maisha yako ya ufanisi utayafikia katika jina la Yesu. Haiwezekani ukapitia kipindi kama hiki na maombi haya ambayo yako hapa na ukaenda vile ambavyo umekuwa kama kawaida. Lazima kuwe na ufanisi, lazima kuwe na utofauti katika maisha yako katika jina la Yesu. So neno la Bwana linasema namna gani katika Ephesians chapter number 5 from verses number 15? Neno la Bwana linasema kwamba be very careful then how you live, not as unwise but as wise. Ningetaka uelewe ya kwamba maisha yanaanza na kutahadhari. Maisha huanza na kutahadhari. You don't just do things katika kutotahadhari. Lazima uwe mtu wa kutahadhari, lazima uwe mtu wa kujiadhari. Huwezi ukachukulia tu maisha as simple as you think. Hapana, hiyo sio kitu kidogo. Kuishi na kuwa hai sio kitu kidogo. Lazima uchukulie maisha yako kuwa kitu cha maana. It is for a very great importance that you are alive. Ni ya muhimu sana kwamba unaishi. Watu wengi wanapokuona wanakuwa encouraged, na wewe kuishi kwako kunakuwa baraka kwa watu wengine. And so you begin by being serious, applying caution to the life you are living. Lazima uwe mwangalifu, lazima utahadhari katika maisha yako. And I begin by saying in the word being careful, Paul alikuwa anaandikia kanisa la Waefeso, na wakati anawaandikia, first of all ningetaka uelewe ya kwamba aliandika akiwa katika prison, na wakati anaandika akiwa katika prison, ana address mambo ambayo yalikuwa yana affect katika kanisa la Waefeso. Ana address mambo kama namna gani? Kama social, cultural and political environment ambazo zilikuwa zimewasumbua mpaka zilikuwa zimesababisha kukuwe na hostility ya aina fulani. And so Paul anajaribu kuwaleta katika msimamo ya kile ambacho wameamini. And the Bible says, anawaambia namna gani? Be very careful then how you live. Na nimekuja nikuambie mpendwa, asubuhi hii ya leo unapoamuka, when you go about your businesses today and your duties today, be very careful how you live. Be very careful how you live. Don't just live a life like others. Haukuwekwa hapa duniani ndio ukopi other people. Haukuwekwa hapa duniani ndio uandame vile watu wengine wanaishi. You are special on your own. You are special at what you are. You are special the way you are. Hauwezi ukaishi katika maisha ya kukopi watu wengine. Hapana, kila mtu ana destiny yake. Kila mtu ana kitu amepangiwa na Bwana. Na kwa sababu hiyo, be very careful how you live. Don't just wake up and see your life as if you are wasting time on earth. No, you are not wasting time. You are on earth for a reason. And so be very careful. Apply your consciousness on how you live. Be very careful how you act. Be very careful on the steps you take. Be very careful on the decisions you take. When you apply consciousness on what you do, then the result will be sure. Because you are very careful. Ni kama mkulima ambaye anaenda kwa shamba. Umewahi kuona mkulima ambaye anaenda kwa shamba, alafu wakati ambapo anafika katika shamba lake, anaanza tu kulima carefully. Yani hata hataki kujua kama makwekwe yameondolewa, yeye analima tu carefully, alafu anarudi anaweka mbegu. Hajali kama shamba imeandaliwa iko sawa, hajali kama ni imetengenezwa kutoa matokeo mazuri, yeye analima tu alafu anasonga mbele, alafu kisha baadaye anaweka mbegu. Utapata ya kwamba hayo mazao hayatatokea vizuri, yanaweza kuharibiwa na hiyo magugu, kwa sababu hakuangalia, hakulima vizuri, hakutahadhari vile alikuwa anaandaa. Kwa hivyo ningetaka nikuambie mpendwa, if you want to live a successful life, begin by taking conscious of the life you live. Don't just be careless. And in this, I want to speak to you even about caring about your body, caring about the body that God has given you. It is good to be careful. Don't just go aimlessly. Usiende tu kama mtu ambaye hajiadhari. Make sure you take a good rest. Make sure you drink water.
Tumeambiwa ya kwamba maji ni ya muhimu katika mwili wako. Make sure you take water. Hakunaga kusherehekea kwa mtu ambaye hakunywi maji. What are we celebrating and you're dying? It is so very, very, very unfortunate kuona ya kwamba lazima uende hospitali ulazwe ndio sasa uwekewe maji, kitu ambacho ulihitaji kuwa unafanya in your routine life. And so I'm calling you up at a place of being careful of how you live. Ujiadhari vile unavyoishi, jiadhari vile unavyoenenda. Tumeambiwa hapa ya kwamba tunahitaji kuapply carefulness, na hiyo applying carefulness ni kuapproach maisha yako with the caution that is needed. Ujue maisha yako ni ya dhamani. Hakuna vile Mungu anaweza kupatia kitu cha dhamani alafu wewe uchukulie vibaya. Lazima uchukulie maisha yako kwa kitu cha maana, kwa kuwa kitu cha maana. Ndio wakati unatembea hata kwa barabara, you don't just walk on the highway vile unavyotaka. No, you take care of your life. Be very careful how you live. That is the first thing. And the second thing anatuambia namna gani? Anatuambia kwamba don't just live as unwise, but live as a wise person. And so you ask yourself, for me to succeed, what are the measures I need to apply? And one thing I'm telling you is to be careful of how you live. And the second thing is to be wise. Be wise. Acquire wisdom. I've talked about this many times. Acquire wisdom. Be wise on what you do. Be wise on how you live. Be wise on the things you talk. Be wise on how you approach your place of work. Be wise on how you approach your businesses. Uwe mtu mwenye hekima. And so wakati ambapo Biblia inatuambia kuhusu kuwa mtu mwenye hekima, inatueleza namna gani? When you read the book of Proverbs chapter number 9 from verses number 10, the Bible says ya kwamba to fear the Lord is the beginning of wisdom. To fear the Lord is the beginning of wisdom. And so if you want to be a wise person, you want to be a wise person to live. Tumeambiwa kwamba tuishi kama wenye wako na hekima na wala sio wenye hawana, tusiwe kama wenye hawana hekima. Na kuwa na hekima inaanza wakati ambapo unamuogopa Mungu. When you fear the Lord. When you fear each and every time you walk in your life, in your day-to-day life, you are cautious of God in your life. Maisha yako sio yako peke yako, una Mungu ndani yako, una roho wa Mungu ndani yako. Lazima uishi maisha yako ukijua ya kwamba sio wewe peke yako unaishi, lakini Mungu anakaa ndani yako. When you are cautious to understand that you live a life together with God, unajiadhari vile unafanya maamuzi, maana sio wewe peke yako. Kuna mambo Mungu anasema ndani yako ambaye lazima ya apply katika maisha yako. So hauwezi ishi tu ni kana kwamba ni wewe una run maisha yako. Praise the living God. And so I want you to understand ya kwamba after being careful of your life, after taking the cautions, the measures that are needed katika maisha yako, kujali mwili wako, kujali kupumzika kwako, kujali kuvaa kwako, kujali kula kwako, baada ya wewe kujali hayo, then ni vizuri uhakikishe ya kwamba unaishi kama mtu mwenye ako na hekima. Have wisdom, acquire wisdom. Na wanasema wisdom inakuja wakati umeanza kumind God. When you begin fearing God, when you begin acknowledging God, when you begin walking with God, when you begin understanding that God lives in your life, then you receive wisdom. The Bible says ya kwamba the fear of the Lord is the beginning of wisdom, and the knowledge of the Holy One is understanding. When you know the Holy One, when you understand the Lord, when you know the Lord, when you acknowledge the Lord, then wisdom is imparted in you. Wisdom on how to live, wisdom on how to act. And so ninataka nikuambia asubuhi ya leo mpendwa, live as a wise person. Live as a wise person. Do businesses as a wise person. Walk with the people as a wise person. Engage in the matters of your life as a wise person. And wisdom comes from the Lord. When you begin fearing the Lord, when you begin acknowledging Him, when you begin with His word, when you begin by prayer, now wisdom is built in your life in the name of Jesus Christ. And another thing ambaye amesema hapa katika Ephesians chapter number 5 and verses number 16 now, anasema namna gani? Making the most of every opportunity because the days are evil. And so another thing is to make the most of opportunities. Use the opportunities you have well. Use the opportunities. If you want to succeed in life, you want to be a successful person, make sure that opportunities ambazo zimewekwa mbele yako unazitumia vizuri. Kama ni kazini, umepewa kazi, that is an opportunity for you to succeed. Hapana enda hapo alafu unakuwa mzembe. You want to do the things wewe ndio unataka tu. Yani unataka kufanya mambo ambayo wewe mwenyewe unataka. Unataka kuingia kazi vile wewe unataka. Unataka kufanya biashara vile unataka, Wateja wanakuja, wanangoja kwa hiyo mlango mpaka wanachoka, wanaenda. We unataka kuirun vile we unataka. Uvivu ni adui mkubwa wa kile ambacho unafanya. You cannot succeed ikiwa unataka kufanya kazi na kufanya mambo vile we mwenyewe unataka. There are rules that might be, but be applied. Lazima kuwe na sheria ambazo lazima zifuatwe na maelekezo. And so if you want to live a successful life, tunaambiwa kwamba we should make the very most of our opportunity that we have. Lazima tuhakikishe ya kwamba tunatumia nafasi na fursa tulizonazo vizuri, maana hizo fursa sio za milele. I want to tell you today, fursa ulizonazo sio za milele. Don't think you will live to be a young man forever. You will not live to be a person you are forever. Maisha yanabadilika, miaka inaongezeka, nyakati zinabadilika, majira yanabadilika. And so every opportunity you have, use it well. Itumie vizuri, tumia maisha yako vizuri, tumia muda ulionao vizuri, masaa uliopewa vizuri katika hiyo kampuni. Uelewe ya kwamba for you to succeed lazima uwe up to game, lazima uwe smart, lazima uwe na bidii ndio uweze. Huwezi enda kwa kampuni ya mtu and you just read there. Nimeona watu wengine wakifanya a very big mistake. Saa ile umeenda kwa kampuni ya mtu, ni masaa ya kufanya kazi, hapo ndio unataka kusoma Biblia, hapo ndio unataka kusema mambo yale unataka, hapo ndio unataka kutembelea watu wengine. You are doing wrong. You need to make sure that you are working at the smartest level for you to acquire the avenues of making you successful. Lazima uhakikishe ya kwamba unatumia nyakati ulizopewa mzuri. Hiyo kuenda kazini ni nyakati umepewa vizuri. Hiyo biashara, kuna watu wengi wanaomba wapate biashara kama hiyo. Kuna watu wengi wanaomba wawe wameajiriwa kama vile umeajiriwa. Kuna watu wengi wanataka wasome kama vile wewe unavyosoma. And so make the most of every opportunity you get. Itumie vizuri, tumia hiyo masaa vizuri, tumia hiyo siku vizuri, tumia muda wako vizuri. Take time even after umetoka kazini. Don't just walk aimlessly. You come home, have time with your children if you have a wife, if you have a husband, have time with your family. Make sure you make the most of every opportunity you have. That is the wisdom. Hiyo ndiyo hekima. And the Bible says the days we are living in are evil. And so ningetaka tuweze kuelewa, for you to make the most of your opportunity, ningetaka tusome neno la Bwana mahali ili tuweze kuona the wisdom we need to acquire for us to make every opportunity. The book of Proverbs chapter number 6 from verses number 6. Ningetaka nisome tu ili uweze kuelewa. The book of Proverbs chapter number 6 from verses number 6. The Bible says ya kwamba go to an ant, you sluggard, consider its way and be wise. It has no commander, no overseer or ruler. Yet it stores its provision in summer and gather its food at harvest. Verses number 9 inasema namna gani? How long will you lie there, you sluggard? When will you get up from your sleep? The Bible says, verse number 10, a little sleep, a little slumber, a little folding of hands to rest. Verses number 11, and poverty will come on you like a bandit and scarcity like an armed man. And so you need to make sure ya kwamba unajifundisha kutokana na hai hivi viumbe vidogo vinaitwa ant. The Bible says ya kwamba zinaweka vyakula vyao wakati ambapo sisi tunafikiria ya kwamba ni wakati wa kusherekea, wao wanaweka vyakula. Wanajua kuna wakati mvua itanyesha na hawataweza kukusanya chakula. Wanajua ya kwamba kutakuwa na mafuriko na hawataweza kupata chakula. And so wanaelewa hivyo, wanatumia nyakati zao vizuri. Wewe nyakati zako unatumia namna gani? Masaa yako unayatumia namna gani? Ninakualika katika ukurasa huu wa kuhakikisha ya kwamba unatumia muda wako vizuri. Make the most of every opportunity that you get. The Bible says that the days are evil. The days are evil. The days we are living in, kuna mambo mengi yanafanyika. There is a lot that is happening. The world we are living in has a lot that is happening. Make the most of every opportunity you get. Ndio uweze kuclimb katika hiyo ladder ya successful life, lazima uhakikishe ya kwamba unatumia muda wako vizuri katika jina la Yesu Kristo. And another thing ningetaka tuangalie ambayo iko katika hiyo Ephesians chapter number 5, when you read from verses number 17, the Bible says that we should understand the will of God. Lazima uelewe mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako.
Ili uweze kuishi maisha na uone ufanisi katika maisha yako, lazima uelewe mapenzi ya Mungu kwako ni nini. Kumbuka hata wakati wanafunzi walienda kwa Yesu katika Matthew chapter number 6, when you read there, unapata wanafunzi walipoenda kwa Yesu walimwambia, tusaidie tujue jinsi ya kuomba. Help us that we may know how to pray. And the Bible says ya kwamba hawa wanafunzi wa Yesu walipouliza hivyo, one of the things ambazo aliwaambia wakati mnaomba, omba ya kwamba mapenzi yako yatimike hapa duniani kama ilivyo mbinguni. What is the will of God upon your life? Ukisoma katika kitabu cha Proverbs, ningetaka tusome Proverbs chapter number 5 as I finish. Proverbs chapter number 5. Ningetaka uelewe ya kwamba chapter number 5, Proverbs chapter number 3 from verses number 5. I want us to read there. The Bible says, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Verses number 6 inasema, in all your ways acknowledge him and he will make your path straight. And so if you want to have a successful life, lazima uelewe mapenzi ya Mungu. Na hapa tumeambiwa namna gani? Umwamini Bwana. The Bible says, umwamini Mungu kwa moyo wako wote na usitegemee akili zako mwenyewe. Mwamini Mungu kwa moyo wako wote. Na amesema hapo chini ya kwamba katika njia zako zote umkiri yeye na yeye atayenyosha mapito yako. Understand the will of God upon your life. We umeitwa wapi? Umeitwa ufanye nini? Katika biashara yako ni nini unafaa kufanya? And another verse ningetaka uweze kusoma ni the book of Romans chapter number 12 verses number 2. Inasema namna gani? Ya kwamba tusifuatishwe namna ya dunia hii, lakini tugeuzwe kwa kufanywa upya nia zetu ili tuweze kuyajua mapenzi ya Mungu juu ya maisha yetu. So for you to understand the will of God over your life, you must be able to overcome the patterns of the world. The patterns of the world huwa zinaweka pressure kwa mtu, unakosa kutimiza mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Pattern ya dunia ingetaka ikudrive vile dunia inataka, lakini Biblia inasema ya kwamba tusifuatishwe namna ya dunia, lakini tugeuzwe kwa kufanywa upya nia zetu, ili tupate kuyajua mapenzi ya Mungu yaliyo kamili na yenye kumpendeza Mungu. I want to invite you to this page ya kuweza kufuata neno la Mungu ili uweze kufanikiwa katika maisha yako. The Bible says you should understand the will of God. And so even as I finish, I want to ask you today, what is the will of God upon your life? Do you read the Bible to understand the will of God upon your life? Do you see your life stepping into the word of God? Vile neno la Mungu limesema juu ya maisha yako. As you wake up this morning, as you go to your businesses this morning, as you go to your work this morning, as you walk in that car this morning, as you are in that place where you are, I want you to ask yourself, what is the will of God? Ukijua mapenzi ya Mungu, hautafanya maamuzi yasiyofaa, hautafanya tu kile ambacho wewe unafikiria. Ukijua mapenzi ya Mungu, utahakikisha unatembea katika kile Mungu anasema. Ninataka ujiulize hii swali hata ninapomalizia. Wewe ni nini Mungu anasema kuhusu maisha yako? Ni nini Mungu amesema juu yako? Kwa nini unaishi leo? And so I want to invite you to this page. Trust God, believe God. Make sure that one, you are careful of your life. Another thing, make sure you are wise. Apply your life with most wisdom. And another thing, redeem time. Use the most of every opportunity you have and redeem time. Redeem time, mpendwa. And the last thing, understand the will of God. Understand the will of God upon your life. And so it is my prayer, even as I finish, may the Lord bless you. May the Lord increase you. May the Lord provide everything that you need in life. In the mighty name of Jesus Christ. Ninataka nikikuona tena, nikuone mtu amefanikiwa. Nataka nikisikia shuhuda zenu katika platform hii, nione ukisema vile Mungu amekuinua, kwa sababu uliweza kufuatilia neno la Mungu kama vile tumeambiwa katika Ephesians chapter number 5 verses number 15 to 17. Umefuatilia neno la Mungu na ukafanya kile ambacho Mungu alitaka. May the Lord bless you. I pray for your work. Ninaombea biashara yako katika jina la Yesu. Ninaombea kazi yako. Ninaiombea afya yako katika jina la Yesu. Labda umeamuka na hausikii vizuri. I declare to your body in the mighty name of Jesus Christ, receive healing in the mighty name of Jesus Christ. May the healing of the Lord come upon you like water in the name of Jesus Christ. Uponyaji wa Bwana uje juu yako. Pumzi ya Bwana ipumue katika hiyo kazi yako, iguze biashara yako, iguze jamii yako, iguze hiyo ndoa yako katika jina la Yesu. Ninakutangazia ya kwamba wewe hautamaliziwa mtu wa kuchekwa, hautamalizia mtu wa aibu, hautamaliziwa mtu wa kusumbuka. Hapana, ninakataa hiyo katika jina la Yesu. Kama vile tumeamini pamoja.
Katika neno la Bwana ninapinga kila maneno mabaya yamenenwa juu ya maisha yako yakasema ya kwamba hutafanikiwa, ninayaondoa juu ya maisha yako, and I declare breakthrough upon your life in the name of Jesus. Kuanzia leo inuka katika nguvu mpya, endea mahali pako pa kazi ukiwa na furaha katika jina la Yesu. May the Lord bless you, may the Lord increase you, may the Lord prosper you in the name of Jesus Christ. May you be successful in whatever thing you do in the name of Jesus. Labda wewe ni mgonjwa, I pray for healing, upone katika jina la Yesu. Ninatangaza uponyaji katika hiyo kiungo ambacho kinakusumbua, pokea uponyaji katika jina la Yesu. Labda uko pale na haujaokoka, ni vizuri kumfuata Yesu, ni vizuri kuokoka. Rudia haya maombi: Bwana Yesu, ninakuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi na makosa yangu. Leo nimeamua kukufuata Yesu. Asante kwa kuniokoa. Kwa jina la Yesu nimeokoka na kuamini. Basi ikiwa umeokoka, hakikisha umetuzungumzia, tujue, tuelewe ya kwamba umempokea Yesu na tutafurahi sana. Ninatangaza katika jina la Yesu kama mtumishi wa Bwana, hiyo mamlaka nimepewa mbinguni na duniani, enda ukafanikiwe na Mwenyezi Mungu awe pamoja nawe. Asante sana, tukutane tena katika kipindi hiki cha Morning Devotion wakati mwingine tena, na Mungu akubariki. Go and prosper in Jesus mighty name we have prayed. Amen. Thank you very much.